Tina, unataka kufanya nini dukani kwa watu? Eh? Uone kama utamharibia Kevi kazi?
We dada vipi?
Dada, hii ni Bongo. Hatushuti kuchukuchotai, sawa?
Mbona sikuelewi?
Vero, huyu ni mke wangu, anaitwa Tina.
Samahani dada, kutakuwa tu na kutokuelewana.
Ndiyo Tina, itakuwa ni kutokuelewana tu.
Yaani mnazungumzia nini? Yaani kutokuelewana ndo nini yani? Eh?
Tina, nilijua umekasirika baada ya kumwona Kevi na huyu dada.
Jamani, sijui hata mnafikiria nini. Sasa mimi nikasirike kwa nini yani? Wakati watu wapo wanafanya kazi, eh? Hata hivyo mume wangu hana matatizo ya macho. Ah, kipenzi, kama umemaliza kazi tunaweza kuondoka.
Ndiyo. Naweza nikaenda ama kuna lingine?
Muda wako wa kazi umeshaisha, kwa hiyo unaweza kwenda tu.
Sawa. Tutaonana Jumatatu.
Poa.
Ah, Tina, mnaweza mkaenda. Mimi narudi dukani kutafuta nguo.
Poa.
Wewe, nimekutuma kazi, nakupa pesa. Na hiki ndio unachokifanya?
Umenishtukiza. Nilikuwa sijajiandaa. Mwanamke mwenyewe anaonekana na zikavu yule. Hata hivyo nimejitahidi.
Huu mchezo ni wa kijinga, tena ni wa kitoto. Ninachokitaka mimi ni kuja na kitu cha kuaminika, kitu kikubwa ambacho kitawavuruga. Umenielewa?
Sawa.
Nataka kazi ifanyike haraka sana.
Sawa.
Kuna nini besti? Mbona unalia? Maya, unajua unanitisha eh? Kuna tatizo gani?
Najaribu kusonga mbele lakini nashindwa. Kwa nini lakini nifanyie hivi? Baada ya kuniumiza kwa nini anakuja kuja tena kwangu?
Wewe unataka kuniambia Neli karudi tena?
Ameomba nimsamehe. Nawezaje kumsamehe kwa kunifanya kinyago kwa muda mrefu?
Pole besti yangu. Utafanyaje? Na unaonekana unampenda sana na unaumia mno.
Sio rahisi Pipi. Sio rahisi kumtoa moyoni mwangu. Kwa sababu nilikuwa nampenda kweli, sio kama yeye.
Ushajua hakupendi. Kwa nini unazidi kuumiza moyo wako?
Maya, nishakwambia yule mwanamume hakufai. Hebu jaribu kufunga moyo wako, endelea na maisha yako. Mbona unaweza bila yeye? Basi, basi, basi kipenzi changu. Basi, basi shogangu, basi. Basi kipenzi changu. Basi baby, basi.
Hongera sana mwanangu. Sasa unaenda kuonyesha mavazi yako nje ya nchi.
Asante sana mama. Yaani nilipo saini tu ile dili, nikakupigia simu wewe pamoja na Kevi, watu wangu wawili wa muhimu. Na nilitaka kufurahia na nyinyi pamoja.
Kusema ukweli nimefurahi sana. Nakupa hongera tena na tena. Na nataka pia namuomba Mungu uendelee kufanikiwa zaidi.
Na atazidi kufanikiwa. Ni jembe langu hili. Mtoto nimemzaa amekamilika kwa kila kitu. Kasoro amekuja kuipata ukubwani na anakaa nayo ndani.
Sio leo mama, tafadhali.
Nimeshafunika mdomo wangu. Hata hivyo, nimekubaliana na hali halisi.
Hali halisi ya nini?
Nimeona kuendelea kugombana na nyinyi, nitajitafutia madonda ya tumbo bure. Kama ulivyosema Kelvin, nimejifunza kitu. Ulipoondoka na kurudi awamu hii, nimejua siwezi kuwatenganisha. Endeleeni kuishi pamoja na mimi nisije kujizulia malazi bure.
Kweli mama?
Sasa unaniuliza kweli, unataka nikuambie sio kweli au? Sio kama nakupenda we kijana. Nimeamua kukuvumilia tu kwa sababu sitaki kumuona mwanangu akilia sasa hivi. Ni vizuri kwa sababu nitakuwa sioni sura yako siku nzima humu ndani. Nitakuwa nalala mpaka unaondoka kazini, na nitawahi kulala ili nisikuone ukirudi usiku. Amani kabisa.
Lakini mama, tunaishije namna hiyo? Eh? Sisi ni familia. Tunatakiwa tuishi kama familia, tukisalimiana na kujuliana hali.
Kama hamtaki kukubaliana na masharti yangu, hilo ni juu yenu.
Basi mama, ili mradi umemkubali Kevi, basi inatosha. Hukuniambia dukani mnafanya kazi wawili.
Yule sio mfanyakazi, ni mkaguzi.
Mkaguzi anafanya nini pale? Ndo anakagua siku nzima?
Ulisema hujakasirika.
Lakini unaonekana umenuna. Unaona wivu eh?
Hata sijakasirika. Na nani aone wivu?
Unaonekana kabisa kuwa unaona wivu.
Nilikuwa nauliza tu. Haimaanishi ngopo naona wivu. Kwanza kwa mwanamke kama yule.
Basi ulikuwa huoni wivu.
Ndiyo, sioni wivu. Mbona kama uniamini?
Sawa, nimesema huoni wivu ndio. Kwani hujanisikia?
Sasa nini kinachokuchekesha?
Nani aliyesema kuwa hapa Bongo hatushuti kuchikuchotae? Ha?
Unafanya nini hapa? Haya, toka.
Mbona umekaa tena? Si umesema unaenda kuoga wewe?
Taenda tu. Taenda.
Yaani Kevi, leo nina furaha sana.
Ni sawa. Mimi sitaki kuvunja furaha ulionayo. Lakini Tina, huoni kama mama mabadiliko yake yamekuwa ya ghafla sana? Eh? Jana asubuhi wakati tunaenda kazini, alikuwa ananitazama kama anataka kunimeza vile. Tumerudi jioni, eti ghafla tu amenikubali. Hivi unaona iko sawa kweli?
Kevi, mama atakuwa amejifikiria baada ya wewe kupata kazi. Alafu chengine, ana furaha sana baada ya mimi kupata dili kubwa sana.
Tina, hiyo sasa ndo sababu ya yeye kunisimanga zaidi. Hiyo ndo sababu. Kwa maana wewe unapata hela nyingi kuliko mimi. Hiyo ndo angeitumia kama sababu ya kunisimanga.
Mume wangu, hebu acha kufikiria negative. Mama kwa sasa amekukubali. Hebu sasa hivi tufikirie mazuri. Hata kama hajakukubali moja kwa moja. Tuombe Mungu.
Siku zijazo atakukubali tu.
Sawa. Sawa. Acha turidhike na tulichokipata. Sawa.
Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana.
Kuna kitu hakiko sawa. Yule mama hawezi kubadilika kirahisi tu. Kuna kitu atakuwa amekipanga. Napaswa kuwa naye makini sana, asije kunishambulia kwa kunishtukiza. Kama ameamua kucheza mchezo, sawa, acha acheze. Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi.
Nilijua weekend hii utakuwa viwanja jirusha na mke wako baada ya kurudiana naye.
Hayupo, ameenda kazini.
Kazini na Jumapili hii jamani.
Ndio, amesema ameenda kwenye kikao, ni cha muhimu sana. Unajua mke wangu sasa hivi anaenda kufanikiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu amepata nafasi ya kuonyesha mavazi yake nchi jirani hapo Kenya.
Sawa. Na wewe unalifurahia hili?
Neli, kwa nini nisifurahie? Eh? Najivunia yeye ujue. Najivunia sana kuwa na mwanamke anayejiweza na mchapa kazi kama Tina. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwa ajili yake yeye.
Haya, sawa. Lakini wewe mbona uko hapa?
Niko hapa kwa sababu sitaki kugombana na mama mkwe wangu. Unajua Neli, nilimwahidi Tina kuwa nitaishi na mama yake kwa akili sana. Na hii ni kwa sababu sitaki tumtese Tina. Na kumkwepa ndio njia pekee nilionayo Neli. Kwa sababu nikikaa pale nyumbani na kusikiliza masimango yake, kuna siku nitashindwa uvumilivu. Tamjibu vibaya afu tutarudi kule kule tulipotoka.
Kwa hiyo umeamua kumwachia nyumba?
Unajua wakati mwingine ni bora mmoja ajifanye mjinga kuliko wote kujifanya wajanja. Yaani hapo ndo kutakuwa hakuna maelewano kabisa. Na ndio maana nimeona nije nitumie muda wangu hapa kwako. Nikirudi nyumbani jioni na kula na kulala. Kesho asubuhi kazini, maisha yanaenda.
Sawa. Maamuzi ni yako wewe. Nani tena?
Pipi huyo? Hivi bado unaendelea kumfurahisha huyo mwanamke, si ndio?
Hello?
Toka nje, mchezo umeanza.
Sawa.
Amekuita eh?
Wewe acha tu. Ni hadithi ndefu kidogo. Lakini nitakusimulia nikirudi.
Neli, sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Ipo siku moja ambayo haina jina, mambo yatakuja kutokea puani hayo. Shauri yako.
Wewe jifanye ngoswe. Jifanye ngoswe hivyo hivyo. Huyu bomu anaolitengeneza huyu.
Kwani unanipeleka wapi jamani?
Nimekuleta uchangamke huku nje. Maana kutwa kujifungia ndani kama mbegu za parachichi, huku kukilia hicho kibwana chako. Kwa hiyo nimekuleta ili kusudi upoteze mawazo na kupungua upepo. Sio hali ya hewa ilivyo.
Asante sana bibi. Lakini mbona mimi niko sawa?
Uko sawa wapi? Eh? Wakati jana tu nimetoka kukuona ukilia kama una msiba vile. Twende hivi bwana, ndo kapata hata kinywaji. Tuelekee hivi.
Unadhani haya mavazi yatatosha kutuweka katika nafasi nzuri ya haya mashindano?
Jiamini Tina. Mbona mavazi yako ni mazuri sana? Kabla ya kufikiria wenzako wanakwenda na nini, fikiria kilichokuwa chako kizuri zaidi kuliko wengine.
Siwezi kuacha kofia kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kuingia kwenye mashindano makubwa kama haya, tena nje ya nchi.
My love, Tom yuko sahihi. Unatakiwa kujiamini sana. Si unajua uko peke yako eh? Niko hapa kukusapoti.
Nashukuru sana.
Mnaonaje leo tukatoka kwa pamoja ili kusherehekea kwa hatua hii?
Kweli eh?
Ni sawa, lakini inabidi nimpe mume wangu taarifa kwanza.
Okay, tusije tukakimbizwa na mapanga tena.
Yaani wanaume hawaaminiki. Hapo tayari kashapata mwanamke mwingine. Ka umalaya tu.
Tuondoke.
Tulia. Akunyime raha yule. Hem, hapa tupate vinywaji wewe. Wewe wapi wewe?
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Hakuna shida. Unajua kwa nini nafanya hivyo Neli?
Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda sana.
Nimeshakwambia kuwa haliwezekani hilo.
Kwa nini lakini? Kwa sababu ninavyojua hauna mpenzi.
Sina mpenzi, lakini kuna mtu nampenda tayari.
Unampenda lakini hakupendi. Kwa nini usinipe nafasi mimi nikupendaye?
Alikuwa ananipenda sana. Sikutambua thamani yake, nikamuumiza. Na sasa ameondoka kwenye maisha yangu. Ndio natambua thamani yake kwangu. Kwamba haikuwa matamanio tu. Kwenye muda tuliokuwa pamoja, alifanikiwa kupita ndani ya moyo wangu na nikampenda pasipo kujua. Nilimuumiza na ameondoka. Na ndio nilivyojua ni kwa namna gani alikuwa thamani kwangu.
Pole sana. Basi kamwambie ukweli, labda atakuelewa na atakusamehe.
Najaribu, lakini nitakuwa nimemuumiza sana. Ndio maana hataki kunielewa tena. Lakini sikati tamaa, nitaendelea kujaribu na kujaribu tena. Labda anaweza kuona juhudi zangu na akanisamea.
Si nilikwambia sitaki kwenda kule. Umeona sasa?
Sasa mbona unanilaumu? Lengo langu lilikuwa ni kukusaidia tu rafiki yangu. Mimi ningejuaje kama Neli yuko pale?
Unadhani alikuwa anazungumzia kuhusu mimi?
Labda kama alikuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Ila kama hakuwa na mwanamke mwingine, basi itakuwa alikuwa anakuzungumzia wewe. Na uhakika.
Unadhani amejutia kweli na amegundua kuwa ananipenda? Kweli na amegundua kuwa ananipenda?
Tumesikia akisema vile pale na wewe ulikuwepo. Nadhani umesikia vizuri kwa masikio yako. Anaonekana kujutia sana na anateseka sana yule. Kiasi kwamba hata mwili wake wenyewe umepungua. Ningekuwa mimi ndo amekuja kuniomba msamaha, ningemsamehe tu.
Unadhani naweza kumsamehe?
Maya, siwezi kukulazimisha. Na mimi yule mwanamume nishakwambia simpendi. Lakini kama bado unampenda, Uamuzi ni wa kwako mama. Usikilize moyo wako unataka nini. Hivyo tu kipenzi. Inabidi nitoke mara moja. Tutaonana baadaye. Sawa mama?
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.